Ya ayuha alladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayuha alladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Wattaqu Allaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadi huda Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah. Allahumma inna na'udhu bika min al-bid'i wad-dalalati. Allahumma amin. Ikhwata al-amajid, awalan usikum thumma usi nafsi bitaqwa Allah walaqad faza wa naja al-muttaqun. A'izzati al-kiram, inna al-islam nuran satihan wa man tabi'a hadha nurun fahuwa fi dhaya'in mubin. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kutakia swala na salam kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nikuhusieni na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Wamefaulu wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Muhadhara wa leo tutajaribu kugusa juu ya masala muhimu, an qissati min a'jabi al-qasas. Leo tutazungumzia kisa miongoni mwa visa vya ajabu, qissatu min a'jabi al-muallim, nayo ni kisa cha mwalimu anayostaajabisha, mwalimu aliyechukua nafasi kubwa. Hajawahi kutokea mwalimu mwenye nafasi kama hii. Hadha almuallim, mwalimu huyu darasa tulab, aliwafundisha wanafunzi, faatahum jamia taalimat, mwalimu huyu akawapa wanafunzi kila aina ya fani ya masomo yanayostahiki kusomwa katika mihula yao ya mwaka. Thumma baada dhalik ata almuallimu yakshifu as'ilata alimtihan, mwalimu huyu akaja akaonyesha maswali ya mtihani. Mwaka huu tutafanya mtihani wa mwaka, masomo tuliyoyasoma yote tunayafanyia summary katika maswali 7 peke yake. Akayafundisha hayo maswali kwa wanafunzi, maswali ya mihula yote miwili akayafundisha kwa wanafunzi. Thumma qala litulab, kisha akawaambia wanafunzi, thalathatu as'ila fi fatarati al-ula wa thalathatu as'ila wa arba'atu as'ila fi fatarati thani.
Maswali matatu tutayauliza kwenye muhula wa kwanza wa masomo. Tutauliza maswali matatu peke yake. Maswali ya pili, maswali manne tutayauliza kwenye muhula wa pili. Inqasama tulabi ila thalathati aqsami ba'da at-tawdi'i wa bayani lilmuallim. Wanafunzi wakagawika kwenye makundi matatu baada ya ubainifu wa mwalimu na kuweka wazi kila kitu. Qala ba'dhu talab ma sami'na ala muallimina an yakdhiba. Baadhi ya wanafunzi wakasema hatujawahi kuona mwalimu wetu aseme uongo. Lidhan fasahihu mimma qala, aliyosema ni sahihi. Haya maswali matatu tuyahifadhi kwa ajili ya muhula wa kwanza wa masomo. Maswali manne tuyaache, tutakuja kuyafanyia mtihani kwa muhula ujao. Wakahifadhi kwa muhula wa kwanza wale wanafunzi wakafanya vizuri, wakafaulu kwenye muhula wao wa kwanza wa masomo. Na mpaka sasa hivi bado wanasubiria muhula ujao. Kikundi cha pili cha wanafunzi wakasema nu'minu bi ba'dhi wa nunkiru ba'd. Tunaamini baadhi lakini mengine tunapinga. Haiwezekani mwalimu abainishe maswali yatakayoulizwa kwenye mtihani na majawabu tunayo. Kwa maana nyingine sasa ameamua sisi sote tufaulu. Haiwezekani, lazima anaweza akachanganya na mengine. Hebu tuyahifadhi haya maswali saba, lakini tujisomee na maswali mengine tuyatengenezee majawabu ili kusudi tuchanganye yawe mengi, tukisoma lazima tutafaulu. Wanaita tutatoboa. Basi hawa wanafunzi walipoingia kwenye muhula wa kwanza kufanya mtihani, wakaingia baadhi wakafanya muhula wa kwanza, wakafeli baadhi ya maswali, wakafaulu baadhi ya maswali katika yale maswali matatu ya muhula wa kwanza, kwa sababu wenyewe wakaenda wakasoma na mengine ambayo yalikuwa hayapaswi kusomwa kwa muhula. Kundi la tatu ni wale waliosema sisi hapa sasa kilichopo hivi sasa tusichukue swali la mwalimu hata moja. Haiwezekani mwalimu akusomeshe alafu mwalimu akupe majawabu ya maswali atakayekuuliza. Kinachotakikana kwetu sisi tuachane na maswali yanayotoa mwalimu, tutafute maswali mengine tuyaundie majawabu, tutafaulu inshallah. La'allakum fahimtum man hadha almuallim. Yawezekana mmekwisha mtambua, mmemfahamu huyu mwalimu ni nani, ambayo mwalimu mwenye tabia nzuri. Hajawahi tokea mwalimu wa namna hiyo, mwalimu mwenye kusomesha wanafunzi akawapa na namna ya kujibu maswali, akawaelekeza na maswali menyewe na akawapa majawabu yake, wanasubiria tu kufaulu. Nani anaweza kaniambia huyu mwalimu ni nani? Huko mashehe, mwalimu mnafahamu huyu tumemzungumza? Ni mwalimu mashuhuri sana. Nani anaweza kaniambia huyo mwalimu ni nani? Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Jazakallahu khaira. Zadakallahu ilman wa hirsan. Ni Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Huyu ndiyo mwalimu ambaye amekuja na falsafa ya namna hii ya kuwasomesha watu na kuwaelekeza maswali ya kujibu. Akafundisha maswali matatu yatakayoulizwa kwa muhula wa kwanza, maanake ni yale maswali matatu yatakayoulizwa kaburini. Pindipo akifa mtu, tunaenda tunamzika. Tukimaliza mazishi atasikia hasawati alqidam, atasikia nyayo za miguu wakati watu wanaondoka. Anaposikia nyayo za miguu wakati watu wanaondoka, hapo anajiliwa na malaika wawili. Ataulizwa maswali yafuatayo.
Man rabbuka wa ma dinuka wa man nabiyuka, Mola wako ni nani? Dini yako ni ipi? Nabii wako ni nani? Haya maswali matatu haya ndiyo maswali ya muhula wa kwanza. Haya ndio maswali ya kaburini. Haya ni maswali ambayo ni mutafaqun alayhi. Ama yale ya kuulizwa wama qiblatuka wama imamuka, hii haya ni ziada, lakini maswali ya kuulizwa kaburini ni matatu. Haya maswali Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuelekeza kwamba tutaulizwa maswali ya namna hii, lakini maswali haya yanaweza yakawa ni mepesi kujibu, yanaweza yakawa ni mazito kujibu. Yatakuwa ni mepesi kwa yule ambayo ametenda matendo yanayemridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, yatakuwa ni mazito kwa yule ambayo hajatenda matendo ya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala, imekuja katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba akitafsiri kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. Allah anawathibitishia walioamini kauli iliyo thabiti katika maisha ya dunia na kesho akhira. Maisha ya dunia fil barzakh, pale kaburini. Wa yudhillu Allahu dhalimina wa yaf'alu Allahu ma yasha. Allah anawapotosha madhalim, hawezi kujibu hayo maswali, na Allah subhanahu wa ta'ala anafanya vile anavyotaka yeye. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, maswali haya, hadhihi al-as'ila, maswali haya sasa qad tabdu sahlatan ala alsinati nas al-ahya, yanaweza yakaonekana ni mepesi kwa ndimi za watu waliye hai. Akiambiwa maswali haya anaona ni mepesi mno. Man rabbuka, mola wako ni nani? Wama dinuka wa man nabiyuka, na dini yako ni ipi na nabii wako ni nani? Hapa kila mmoja anaweza akayajibu. Lakini pamoja na wepesi huo, bado sasa anapokufa mmoja wetu, kuna baadhi ya watu wanapoingiwa na shaka kwamba yawezekana ashindwe kuyajibu, wanaenda kumfundisha pale kaburini, wanamfukia. Baada ya kumfukia tayari anasimama mtu juu ya kaburi pembeni pale na kitabu, anamuuliza alana, anamwambia alana yatika malakani, hivi sasa wanakujilia malaika wawili. Fa innahuma khalqun min khalqillah, malaika hao wote wawili ni viumbe miongoni mwa viumbe wa Allah, viumbe wa kawaida. Fala yufzi'ak wala yaghurrak, wasikufadhaishe wala wasikuogopeshe wala wasikutishe. Idha qila laka man rabbuk wama dinuka wama nabiyuka wama qiblatuka wama imamuka faqul rabbi Allah wa dini al-islami wa nabiyyi Muhammadi wa nabiyyi Muhammadi wa imami wa imami Muhammadi wa qiblati al-Kaaba. Watu wanafundishwa mambo kama haya baada ya kuzikwa. Kwa nini wale wanaowafundisha mambo haya bado wana wasiwasi kwenye nyoyo zao, yawezekana watashindwa kujibu? Wacha tuwasaidie. Ma anna musaadatuhum la tanfa, licha ya kwamba msaada huu haunufaishi wala hausaidii chochote, kwa sababu tayari wamekwisha mfukia na wala hata hasikii. Na hata laiti angelikuwa anasikia wakati wewe unamuelimisha taaluma hii, wale malaika wako upande gani? Na wameshahudhuria, wako pale, si wanakusikiliza? Kama wanakusikiliza, maanake wewe unamueleza mshtakiwa namna ya kujibu maswali yatakayoulizwa mahakamani mbele ya hakimu, na hakimu anasikia. Atahukumiwaje mtu huyu? Na je, tujalie pia vile vile ataweza kufundishwa? Je, una uhakika atayakariri maswali hayo kwa muda mfupi namna hiyo? Tena hatokaririshwa mara moja imetosha.
Duniani yamekaririshwa mara ngapi, ameshindwa kuyasema. Hapo ndo sehemu ya kuyahifadhi kwa mara moja. Haya ni maswali ya kujiuliza. Lakini je, pia vile vile hawa viumbe kwa nini wasimtishe ili hali hajawahi kuwaona tangu azaliwe? Leo amekutana nao makaburini, alafu unaambiwa wasikuogopeshe na wasikutishe. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anazungumzia malaika mmoja, ukubwa wake ule ubawa wa malaika mmoja 600 janaha. Malaika mmoja ana mbawa 600 na ubawa mmoja tasuddu al-ufuq, ubawa mmoja unaziba anga yote. Akitangaza ubawa mmoja inakuwa ni usiku, hapa ni giza, lakini ziko 600. Huyu kiumbe asikutishe wewe kama nani. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, haya sio maswali ya kuchukulia mchezo, lakini haya maswali wakati mtu aulizwa, lakin tahta al-ardhi fi dhalamati al-qabr, ataulizwa chini ya ardhi akiwa kwenye giza cha kaburi, lakini wa wahdatahu, bado ni mpweke, hana anisu, hana wa kumliwaza, wala sadiku, hana rafiki, wala makanu litanafus, hakuna mlango wala dirisha, hata ile kupitisha hewa hakuna, yuko kaburini. Hasa kwa mazingira haya tunarudi kwenye kauli ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alqabru rawdatun min riyadil janna walqabru hufratun min hufarin niran. Kaburi ni kiwanja miongoni mwa majumba ya peponi mazuri, ni nyumba miongoni mwa majumba ya peponi mazuri, lakini kaburi pia vile vile ni shimo miongoni mwa mashimo ya moto wa Jahannam, ala hasabi a'mali bani Adam, kwa kuzingatia matendo alokwisha yatenda huyu mwanadamu. Lidha la yujibu illa min Allah, hawezi akayajibu haya maswali yoyote yule isipokuwa mpaka majawabu yatoke kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wadhalika athabatu, na hiyo ndiyo thabati ambayo Allah amesema yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabit, Allah atamthibitishia yule aloamini kauli iliyothabiti fil hayati dunya wa fil akhirah, katika haya maisha ya duniani na kesho akhira. Wa yudhillu Allahu dhalimina wa yaf'alu Allahu ma yasha. Hii ni thamaratun lima amilahu min ta'atin wa ikhlas. Haya ndiyo matokeo na faida kwa yale alokwisha yatenda mtu huyu katika taa ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na katika ikhlas yalokuwa nayo katika hii dunia. Lidhan al-imtihanu li fatarati al-ula qad intaha bi thalathati as'ila. Mtihani wa muhula wa kwanza unamalizika kwa haya maswali matatu ambayo yanahitajia istidadi min al-ana, yanahitajia majawabu uyaandae kuanzia hivi sasa, na majawabu yake ni al-amalu salih, majawabu yake ni kutenda matendo mema. Al-imtihanu lilfatrati thani yawm al-qiyama. Alafu mtihani wa muhula wa pili maanake ni yale maswali manne ambayo tutaulizwa kila mmoja wetu siku ya Kiyama. Fudail ibn Iyad rahimahullahu ta'ala alikutana na mzee mmoja akiwa ni mzee ana mvi, kichwa chake chote kimeshika mvi. Akamuuliza, bika mishtaraita hadha alqaus alabyad, hii kofia nyeupe ulioivaa kwenye kichwa chako umeinunua kwa shilingi ngapi? Faqala, akasema a'tanihi daharu bila thamani wa sawfa yu'tika mithla, nimepewa na umri mrefu na yawezekana hata wewe utapewa mfano wake. Faqala kama umruk, akamuuliza una miaka mingapi mzee? Qala 60 sana, asema nina miaka 60. Akamwambia ila tasiru ila rabbik, kama umefikisha miaka 60 unaenda kwa Mola wako. Wewe unakufa sio muda mrefu wewe.
Mzee akasema inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, sote ni wa Allah na kwa Allah tutarejea. Faqala Fudaili, Fudaili akamwambia ataarifu maana inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, unafahamu maana ya neno inna lillahi wa inna ilayhi raji'un? Qala na'am, kharajna min Allahi wa ila Allahi narji', tumetoka kwa Allah na huko kwa Allah ndio tutarejea. Faqala Fudail, Fudaili akamwambia man arafa, yoyote atakayefahamu anna ila Allahi raji'an, kwamba atarejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, falyalam anna inda Allahi mawqufa, atambue kwamba mbele ya Allah ataenda kusimamishwa. Waman arafa anna inda Allahi mawqufa, na yoyote atakayetambua ataenda kusimamishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, falyalam anna inda Allahi mas'ula, atambue kwamba mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ataenda kuulizwa. Waman arafa anna inda Allahi mas'ula falyasta'idda lisuali jawab, na yoyote atakayetambua ataenda kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ajiandalie juu ya maswali atakayeulizwa, ayaandae majawabu yake. Faqala wama alhila, yule mzee akasema nifanyeje? Akaambiwa antamala salihan fima baqiya min umrik, tenda matendo mema katika umri wako uliobakiwa nayo. Tenda matendo mema katika umri wako uliobakiwa nayo. Tenda matendo mema. Ukitenda haya matendo mema, yamnahuka albaqi alijabati sahiha, umri uliobakia utakupa majawabu mazuri ya kujibu maswali mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah subhanahu wa ta'ala akasema waqifuhum innahum mas'ulun, wasimamisheni, hakika wote ni wenye kuulizwa. Na Allah akasema la yus'al amma yaf'al wa hum yus'alun, yeye haulizwi vile anavyofanya, haulizwi anavyohukumu, haulizwi lolote lile, ila wanadamu ndio wenye kuulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, mtihani wa fatara ya pili uko katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, nayo ni siku ya kufufuliwa, siku ya kuhesabiwa, ambayo watu wote wakiwa katika uwanja wa mahshar, wengine aljamahumul araq, wengine wamefikiwa na majasho baada ya jua kusogezwa bikadri nini, kwa kadiri ya maili moja. Wengine watatokewa na majasho mpaka yatawafunika kwenye vichwa vyao. Wengine watatokewa na majasho mpaka yataishia kwenye shingo zao. Wengine wanatokewa na majasho mpaka wataishia kwenye vitovu, wengine mpaka kwenye magoti, wengine mpaka kwenye kongo mbili, na wengine hawana majasho hayo. Watu wakienda kwa Adamu alayhi salatu wassalam, wanamwambia ya Adam, anta abul bashar, anta abul bashar, wewe ndo baba wa viumbe, wewe ndo baba wa wanadamu. Ala tara ma nahnu fihi, hauoni shida tulionayo sisi? Ud'u lana ila rabbik, tuombee kwa Mola wako. Ud'u lana ila rabbika, ishfa' lana ila rabbik, tuombee kwa Mola wako ili tuondoshwe katika hali hii, tuende katika hisabu. Adam atawaambia nafsi nafsi, mimi mwenyewe nahitaji kuombewa, mimi mwenyewe nahitaji kuombewa. Atawakataa Adam, atawaambia idhhabu ila ghairi, idhhabu ila Nuhi, nendeni kwa mwingine, nendeni kwa Nuhu, kwa sababu mimi nimekula mti ambayo niliambiwa nisiule, niliambiwa wala taqraba hadhihi shajara fatakuna min adh-dhalimin, usiukurubie mti huu utakuwa ni miongoni mwa waliodhulumu. Lakini mimi pamoja na kuambiwa hayo nikaula mti huo. Sasa nafsi nafsi, idhhabu ila ghairi, nendeni kwa mwingine, idhhabu ila Nuh, nendeni kwa Nuh. Watu watakimbilia wakienda kwa Nuh, wakamwambia ya Nuh, ala tara ma nahnu fihi, Ishfa lana ila rabbi, hauoni shida tulizonazo kwa siku ya leo? Tuombee msamaha mbele ya Mola wako, tuombee msamaha mbele ya Mola wako. Basi Nuhu atawaambia nafsi nafsi, hata mimi mwenyewe nahitaji kuombewa. Idhhabu ila ghairi, nendeni kwa mwingine. Kwa sababu gani? Inni da'awtu qaumi, mimi nimewaombea watu. Allah subhanahu wa ta'ala akawaangamiza, fa ahlakahumullah, Allah akawaangamiza pale niliposema rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirina dayara, ewe Mola wangu usiache katika makafiri yoyote kwenye ardhi hii, waangamize wote. Kwa sababu gani? Innaka intadharuhum yudhillu ibada, laiti ukiwaacha wataendelea kupotosha waja wako. Wala yalidu illa fajiran kafara, wala hakuna wakuzaliwa isipokuwa ni muovu mfano wake na ni kafiri. Allah kawaangamiza watu kwa mvua kubwa, akaniamrisha nipande jahazi. Qala arkabu fiha bismillahi majriha wa mursaha, pandeni jahazi nendeni kwa neno bismillahi kwenda na kurudi. Kwa hiyo watu wameangamizwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa dua yao. Idhhabu ila ghairi, wataenda kwa Ibrahimu alayhi salatu wasalam, mpaka wakaenda kwa Musa, wakaenda kwa Isa, watakuja mpaka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wale manabii wote watatoa nyudhuru. Watakapofika kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, Bwana Mtume atawaambia ana laha, hii ndiyo shafaa ambayo mimi nilikuwa naisubiria, inanihusu mimi. Na ndio maana huwa tunasema Allahumma rabba hadhihi da'wati tamma was-salatu al-qa'ima ati Muhammadan al-wasilata wal-fadila wab'athu maqama mahmudan alladhi wa'adtahu. Huwa tunayasema maneno haya, tunaomba ile shafa'atul udhma, tupate uombezi mkubwa wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam siku ya Kiyama. Bwana Mtume atasema ana laha, hii inanihusu mimi. Fayadhhab wa yasjud, Bwana Mtume ataenda atasujudu. Baada ya kusujudu ataambiwa irfa ra'saka ya Muhammad, nyanyua kichwa chako ewe Muhammad. Leo sio siku ya kuswali, sio siku ya ibada, leo ni siku ya malipo. Sal tu'ta washfa tushaffa, omba utapewa, muombee msamaha yoyote yule atasameheka. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam atawaombea watu wa aina nane. Atawaombea shafaa, msamaha watu wa aina nane. Wale wa peponi waende peponi, wale waliokuwa na madhambi ya kuwataka kuwapeleka motoni waende kwanza motoni, kisha waende peponi, wataenda peponi. Wale ambao pia walikuwa wakae muda mrefu motoni wapunguziwe waende kisha waje waende peponi, wapunguziwe muda wao. Wataombewa msamaha, msamaha, msamaha mpaka wale ambao wako peponi wataombewa msamaha, wanyanyuliwe daraja kuliko walivyokuwa hapa. Kabla hawajaenda huko, hapa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema lan tazula qadama abdu yawma alqiyama hatta yus'al an umrihi fima afnahu, hautasogea mguu wa mja siku ya Kiyama mpaka aulizwe juu ya umri wake ameumaliza vipi. Umri ulionayo tangia pale ulipofikia bale mpaka unakufa utaulizwa. Hapa unatengeneza maswali ya kwenda kuulizwa. Hili ndio swali la kwanza utakaloulizwa la muhula wa pili siku ya Kiyama. An umrihi fima afnahu wa an shababihi fima ablahu, na ujana wake kaumaliza vipi? Sehemu ya ujana pia ataulizwa, lakini ataulizwa wa an ilmihi madha amila bi, na ataulizwa elimu yake ameifanyia nini baada ya kujifunza akafanyia nini hiyo elimu. Lakini ataulizwa wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqa, ataulizwa na mali yake wapi kaichuma, pato lake limeingia kwa namna gani, lakini pia ameitumiaje hiyo mali. Haya ni maswali, kullu suali minha baharun min almuhasaba. Katika kila swali moja kwenye maswali haya Ni bahari ndefu, ataogelea mtu mpaka atashindwa kufika ufukweni. Illa man rahima rabbi, isipokuwa yule atakayerehemewa na Allah subhanahu wa ta'ala, atayajibu maswali haya kulingana na vile alivyoishi yeye duniani, ndiye ataweza kuyajibu maswali haya. Ataulizwa swali la kwanza juu ya umri, an umrika, na umru rasu malul haqiqi, umri ndiyo mtaji wa uhakika wa mtu. Hii ndiyo rasilimali. Hal bu'tahu lilhawa wal faragha, je, umeutumia umri wako kwa ajili ya mambo ya lahu ya duniani, shahawati za duniani? Umeutumia muda wako kwa faragha, unakaa pasina kazi yoyote, ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akachukizwa na watu kukaa bila majukumu, la fi amali dunia wala fi amali al-akhirah, hawapo katika matendo ya duniani wala katika matendo ya akhira. Umar bin Khattab radhiyallahu ta'ala anhu asema, inni la akrah an ara ahadukum sabahlalu, mimi nachukizwa kumuona mmoja wenu kuwa ni sabahlal. Akaulizwa, wama sabahlal, hivi sabahlalu ni nani? Asema, rajulun la fi amali dunia wala fi amali al-akhirah, ni mtu aliyekaa hana matendo ya duniani wala hana matendo ya kesho akhira, hana twaa, hana ibada na wala hana tijara, hana cha kutafutia watoto wake riziki. Huyu anaitwa ni sabahi, ambaye Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatukataza katika hadithi nyingi, mpaka ikafika mahala akasema, laiti mmoja wenu akachukua kamba akaenda porini akakata kuni akaingia mjini akauza, ni bora kwake yeye, khairu lahu min an yajlisa wa yatakaffafa an-nas, ni bora kwake yeye kuliko kukaa hafanyi kazi alafu anaombaomba watu. Kazi yake ni kuwaomba watu. Kwa hiyo kwa hali hiyo, suala la umri ndiyo tayari tunasema kwamba hiyo ndo rasilimali ya mtu. Ukiwa na muda ambayo Bwana Mtume akasema ni'matani maghbunu fihi ma kathiru minan nas, neema mbili watu wamepata hasara kwa neema hizo. Asema as-siha wal faragh, nayo ni afya na muda. Allah anatuambiaje katika suratul Asr? Wal asri innal insana lafi khusr, na hapa kwa wakati, kwa zama, hakika mwanadamu yuko katika hasara kupitia muda. Illa alladhina amanu wa amilu salihati, isipokuwa wale walioamini na wakatenda matendo mazuri. Watawasau bilhaqi watawasau bisabr, wakahusiana kutenda haki, wakahusiana kusubiri. Watawasau bilhaqi watawasau bisabr, wakahusiana kutenda haki, wakahusiana kusubiri. Wako katika hasara wanadamu kupitia alasiri, yani kupitia muda. Wal asri maana azaman kulluha, umri wako wote unaitwa wal asri, umekusanywa pale. Innal insana lafi khusr, mwanadamu yuko katika hasara juu ya huu umri alopewa, juu ya muda alopewa. Illa alladhina amanu wa amilu salihat, isipokuwa wale walioamini wakatenda matendo mazuri. Sasa katika huu umri tuliopewa, huu ni umri wa kutenda matendo mazuri ya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana Imam Shafi'i akasema, law ma anzala Allahu azza wa jalla sura illa hadhihi sura laka hujjatan ala khalqihi illa hadhihi sura lakafatuhu. Laiti Allah asingeteremsha hoja kwa viumbe wake isipokuwa sura hii peke yake ingewatosha wanadamu. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, utaulizwa juu ya umri wako umeutumia kwenye hawa na kwenye faragha, lisiyasati wa kurati alqadami wa ashajara wa ghairiha. Umeutumia umri wako kwenye mambo ya siasa, kwenye mpira wa miguu, unaenda kukaa unatizama mpira mpaka swala inakupita, ibada zingine zinakupita, haufanyi ibada.
Wewe ni mshabiki wa mpira, wewe ni mwanasiasa, wa halu majara. Hatujasema watu wasifanye, hatujaharamisha, lakini kama jambo litaenda kinyume na misingi ya Allah, tunasema hili halifai, ni haramu. Kwa hali hiyo basi tunasema mtu kuacha swala, kuacha funga na mengineo, haya yote yanapelekea katika uharamu wa yale ambayo ni lahwi za hapa duniani. Kwa hiyo umri ni mtaji wa mwanadamu, kwa sababu ndiyo sehemu pekee ya kujipatia thawabu ambazo zitaenda kumtakasa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia ni sehemu pekee ya kumpatia madhambi endapo atautumia umri vibaya. Lakini ataulizwa swali, wa an shababihi, limadha shabab? Kwa nini ujana? Kwa sababu shababaka, ujana wako, zaharata hayatika, ndiyo matunda ya uhai wako, ni furaha ya uhai wako. Hal dhabalta fi ma'siyati am athmarta ala ta'a? Je, umeutumia ule umri mpaka ukaisha kwenye kumwasi Allah au utakuwa umeutumia kwenye taa? Leo kuna wazee wanajisifu waliofanya madhambi wakati wa ujana, wasema enzi zetu mambo kama haya yalikuwa hayatupiti. Vijana wa siku hizi wameshangaa mno, wanapitwa na mambo kama haya. Enzi zetu tulikuwa hatupiti na mambo kama haya. Anaona ni ufahari mkubwa mno, lakini kumbe amechafua maisha yake ya hapa duniani, amechafua majibu ya mtihani ambaye ataenda kuulizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ujana ni hazina ambayo Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama akatuambia katika hadithi, miongoni mwa mambo ambaye yanampelekea mtu afunikwe na kivuli cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, yauma la dhilla illa dhill, siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli chake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, washabu nashaa fi dinillah mutaallaqun bil masajid, na kijana aliyekulia katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala akawa amefungamana na misikiti. Kijana aliyekulia katika dini akafungamana na nyumba za ibada, misikiti, ambayo watu wengi leo wameihama misikiti. Kwenye mabanda ya mipira wamejaa, kwenye misikiti hawapo. Watu leo wameihama misikiti, hawapo. Ibada hakuna kwa maana nyingine. Na hii alisema Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala, idha ra'aita an-nasa yatazahamuna fi abwabi al-mustashfayat, ukiwaona watu wanasongamana katika milango ya mahospitali, wanatafuta huduma, wanataka kuongea na madaktari, wahalu majarra na mengineyo, wayaghibuna fi abwabi almasajid, alafu kwenye nyumba milango ya misikiti hawaonekani. Wao ni kushtakia maradhi kwa madaktari peke yake, wao ni kukimbilia hospitali, lakini kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala hawapo. Kwenye nyumba za ibada hawaonekani, na ndiyo mahala pa kupeleka mashtaka yao, wakashtakia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakamueleza Allah Subhanahu wa Ta'ala shida zao. Ukiona watu wanasongamana katika nyumba za matibabu, mahospitali, hawapo katika nyumba za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Daktari mmoja kwa siku anapatwa na zaidi ya watu 100 wanamkuta, wanamuuliza shida zao ili wapate ufumbuzi wa shida zao. Lakini Allah hapati watu wa kumuomba, hawapo kwenye nyumba za ibada. Fa'lamu anna aljawa qad taghayyara, tambua hali imebadilika, kwa sababu alladhina madhaw, wale walopita walikuwa yasaluna Allah azza wa jalla hatta almilh hatta shiz'i al-na'al, walimuomba Allah hata mtu akikosa chumvi nyumbani kwake, kabla hajaanza kufikiria namna ya kwenda kununua chumvi, jambo la kwanza anafikiria kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndipo aelekee dukani kutafuta chumvi au kwa jirani kupewa chumvi.
Akikatikiwa na kiatu, jambo la mwanzo kabla an yakuma liislahi na'al, kabla hajaanza kukitengeneza hicho kiatu, ima kukishonelea na mfano wake, au kwenda kununua kingine, la kwanza anaongea na Allah subhanahu wa ta'ala, anamwambia Allah, nipe kiatu kingine, hichi kimekwisha choka. Walishtakia shida zao zote kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kisha waje waende kutafuta asbabu, sababu zinazowapelekea wapate yale antanala almanalu, ili waweze kupata yale ambayo walikuwa wakisikia wakiyatafuta. Isma ya tura, tambua ya kwamba miongoni mwa mambo ya kuulizwa, utaulizwa an ilmika, utaulizwa swali la tatu, elimu yako. Kwa nini elimu iwe ni sehemu ya kuulizwa? Kwa sababu anasema al-ilmu nuru alladhi audaahu Allahu fika, elimu ni nuru ambayo Allah amekuzawadia, na nuru ni miongoni mwa majina ya Allah au sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyotuambia kwenye Bakara, Allahu nuru samawati, Allah mwenyewe ni nuru ya mbingu. Allah ni nuru ya mbingu. Na katika surati Nuru pia akasema hayo, Allahu nuru samawati wal ardh mathalu nurihi kamishkati fiha misbah almisbahu fi zujajatin zujaja kaannaha kawkabun durriyu yuqadu min shajaratin mubaraka zaituna la sharqiyya wala gharbiyya yakadu zaituha yudhi'u walau lam tamsashu nara. Allah ni nuru ya mbingu na ardhi. Hasa elimu ni nuru. Na haya ndo maneno aliyosema Shafi'i aliposema, shakautu ila muallimin an su'i hifdhi fa arshadani ila tarki al-ma'asi faqala inna hadha al-ilma nura wa nuru Allahi la yahdi lil'asi. Nilishtakia kwa mwalimu wangu Wakii juu ya mimi kushindwa kushika masomo na kuyahifadhi. Faqala inna hadha al-ilma nura, asema hii elimu ni nuru, wa nuru Allahi la yahdi lil'asi, na nuru ya Allah haiwezi kumuongoza mtu mwenye kufanya maasi. Lidhan ataulizwa juu ya elimu alionayo, kwa sababu elimu ni nuru ambaye amezawadiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Hal anarta bihi tariqaka wa tariqa ghayraka am adfantahu, elimu ulionayo umeng'arisha njia yako na njia ya wengine au umechafua? Na hii elimu haijalishi ni elimu ipi, elimu yoyote ulionayo yatakana iwanufaishe watu. Kama wewe ni seremala, unawasaidiaje watu na useremala? Waislamu wananufaika vipi na useremala wako? Kama wewe ni makanika, Waislamu wananufaika vipi na umakanika wako? Kama wewe ni engineer kadhalika. Kama wewe ni sheikh, alimun, ustadh, utaulizwa watu wamenufaika vipi na taaluma yako. Kwa kila mmoja ataulizwa, na kama ndani yake utafanya ghish, ukapitisha rushwa, ukafanya na mengine na mengine, katika kutumia elimu yako ukaitumia vibaya, satusalu kadhalika wa tuadhab, utaulizwa na utaenda kuadhibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala juu ya hilo. Na swali la mwisho ambalo tumesema ataulizwa mwanadamu, ataulizwa wa an malika, utaulizwa juu ya mali yako. Shahidun ala qalbika min aina jaa hadha al-amwal wa aina dhahaba. Wewe utakuwa ni shahidi kwenye nafsi yako, hizi mali zimekuja kutoka wapi? Umezichumaje hizo mali? Na hizo mali zimeondoka ondoka kwa mtindo upi? Na kwa nini zimeondoka hizo mali? Umezitumia kwenye mambo ya kheri au umezitumia hizo mali kwenye mambo ya shari? Utaulizwa juu ya mali yako. Kwa nini uulizwe juu ya mali? Kwa sababu mali ndiyo ushuhuda wako, nayo ni imtihanu dunia. Mali ni mtihani wa hapa duniani, yumkinu ta'wil. Ndugu zangu katika imani, neno la mwisho linatuambia hivi: mitihani yote ya hapa duniani ambayo tumesema tutaulizwa, mitihani ya hapa duniani yote yumkinu ta'wil, uwe mtihani wa darasani, Uwe mtihani wa maisha, labda mtu kapigika kimaisha, hana mali, hana kadha, uwe mtihani wa makazi, uwe mtihani wowote wa hapa duniani, yumkinu ta'wil, unaweza ukautafutia mbadala. Unaishi kwenye maisha magumu kwa sababu huna pesa, unaweza ukatafuta mkopo ukaanza biashara ukapata pesa. Unaishi maisha magumu kwa sababu huna mwenza, basi unaweza ukatafuta mwenzako ukaendelea na maisha. Mke katafuta mume, mume katafuta mke, maisha yakawa ni mazuri. Unaweza ukaulizwa maswali darasani na mwalimu ukayajibu, kwa sababu una muda wa kuyajibu na una muda wa kujisomea ili uje uyajibu, na ukifeli kuna masahihisho. Najua kuna wakati wa masahihisho katika yale makosa ambayo umekwisha yafanya. Mitihani yote ya hapa duniani yumkinu ta'widhu, ina uwezekano wa kurudiwa, ina uwezekano wa kufanywa upya ili kusudi mtu afaulu. Lakini wa amma imtihanu al-akhirah, ama mitihani ya kesho akhira, fala i'adata fihi, hakuna muda wa kurudia tena. Fala i'adata fihi, hakuna kurudia. Tunajua kwenye hadithi Bwana Mtume anasema awwalu ma yuhasabu al-abdu as-salah, jambo la kwanza atakayehesabiwa mtu ni swala yake. Idha salahat salahat sa'iri amali wa idha fasadat fasadat sa'iri amali. Swala ikiwa ni nzuri, matendo ya mtu yote yanakuwa ni mazuri. Swala ikiharibika, matendo ya mtu yote yanaharibika. Hili ni jambo la kwanza kuulizwa. Lakini endapo utaharibu swala yako hapa duniani, ukafa ukaenda akhera, huna nafasi ya kuja kuswali upya. Lakini laiti umeharibu swala yako hapa duniani, lakini ukairekebisha kabla haujafa, una uwezekano wa kutengeneza upya ukaswali vizuri. Kama ulikuwa hauswali ukaingia msikitini ukaswali. Kama ulikuwa unaswali unaharibu pia, utajifunza namna ya kuswali, kama alivyoambiwa yule sahaba na Mtume, idhhabu fasalli fa innaka lam tusalli, nenda ukaswali, hakika wewe haujaswali. Akafanya mara tatu, anaambiwa idhhabu fasalli fa innaka lam tusalli, nenda ukaswali, hakika wewe hujaswali. Mwisho wa yote Bwana Mtume akafundisha swala ilivyo. Hapa duniani mitihani yote inaweza kuwa na masahihisho, lakini akhira watu watalia. Mtu anamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun minas salihin, laiti ungeniacha kwa muda fulani, basi ningelienda nikatoa sadaka na ningeswali na ningefunga na ningehiji, ningefanya kadha, ningelikuwa katika watu wema. Lakini Allah anamwambia walan yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha, Allah haicheleweshi nafsi pale inapofikiwa na kifo. Wallahu khabirun bima ta'malun, Allah ana habari kwa yale yote mnayoyatenda. Kwa hiyo mitihani ya duniani inaweza kurudiwa, inaweza kuwa na masahihisho, ama mitihani ya akhira haina masahihisho. Mtu anamwambia Allah, lau anna lana karra fanakuna minas salihin, tungekuwa na muda mdogo tukatende matendo mema. Lakini Allah anawauliza hasa nini? Ma salakakum fi saqar, kilichokuingizeni huku shimoni kwenye moto wa jahannam ni nini? Qalu lam naku minal musallin wa lam naku nut'imul miskin, watasema tulikuwa hatuswali, tulikuwa hatulishi maskini, wa kunna nakhudhu ma'al khaidhin, tumefanya upuuzi pamoja na wenye kupuuzia, wa kunna nukadhibu biyaumiddin, na tulikuwa tukikadhibisha siku ya mwisho, hata atana al-yaqin, mpaka tukajiliwa na mauti. Fi dunya idha nasita al-ijaba, hapa duniani ukisahau jawabu, kad yamnauka almuraqibu fursatan, yule anayekusimamia anaweza akakuongezea hata dakika 5 za kukaa kwenye chumba cha mtihani ukafikiria, hata dakika 2 anaweza akakuongezea ukakaa kwenye chumba cha mtihani ukafikiria. Lakini walakin fil qabri wa yawm alqiyama, lakini ukifa huko kaburini na siku ya kiyama, fala fursatan jadidan litashihi al-akhta, hakuna fursa nyingine ya kusahihisha makosa. Ukifeli umefeli, ukijibu vibaya ndio habari imeishia hapo. Upewi muda mwingine wa kwenda kujiandaa kuja kujibu maswali ya akhira. Asilat al-akhira makshufa, maswali ya kesho akhira yako wazi, yamebainishwa.
Yamewekwa wazi, wa wadhihatun, na yako wazi yanaonekana. Walakin najahu fiha, lakini kufaulu kwenye maswali hayo, yahtaju ila amali yaumi, yanahitajia kutenda matendo mazuri kila siku. Kufaulu matendo ya akhira yanahitajia kutenda matendo mazuri kila siku ili ufaulu maisha yako ya akhira. Yahtaju ila amali yaumiyin, yanahitajia matendo mazuri ya kila siku. La ila murajaati lailati imtihani, sio kwa kujisomea usiku wa mtihani, kwamba kesho nina mtihani, ngoja nijisomee leo hii ili kesho niingie kwenye chumba cha mtihani. La, hayafanyiwi murajaa usiku wa mtihani, hayafanyiwi murajaa siku ya kukata roho. Eti roho inaondoka, unasema niacheni nifanye murajaa wa maswali ya kwenda kujibu. Hakuna kitu kama hicho. Lidhan kama taawadna almurajaa fi as'ilati dunya, haufanyiwi kama tulivyozoea katika murajaa, katika marejeo ya kwenda kujibu maswali ya duniani. Unaweza ukafanya murajaa jioni, asubuhi ukaingia kwenye mtihani ukafanya mtihani kwa kufanya marejeo jioni. Lakini mtihani wa akhera hauna marejeo ya namna hiyo. Ukifeli ndio umefeli, na itakuwa kadhia yako imeishia hapo. Ndugu zangu katika imani, mimi kwa leo nitazungumzia kwa uchache huu au kwa haya maswali saba tutakayoulizwa, matatu kaburini, manne kesho akhera. Lakini tunasema tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala ayuthabbit qulubana inda sual, athibitishe nyoyo zetu pale tutakapoulizwa tuweze kujibu. Wa wafaqana lihusni alijabati fi yawm al-arad al-akbar, na Allah tuwafikishe katika majawabu mazuri katika hiyo siku ambayo tutaulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala, tuwe na namna ya kujibu yale maswali pale tutakapokuwa na wenye kuulizwa. Hadha mimma sami'tum wa jazakumullahu khairan bi husni istima'ikum. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk.